Kufanywa mshindi wakati wa majaribu. To be made victorious during trial times.
Kufanywa washindi wakati wa majaribu.
To be made victorious during trial times.
Kufanywa washindi wakati wa majaribu.
To each and all of us,
Kwa kila mmoja wetu
we are passing different seasons in lives.
tunapitia nyakati mbalimbali katika maisha,
And most of them
na wengi wetu
are under the control of God Himself.
wapo chini ya uangalizi wa Mungu mwenyewe,
But other trials
lakini majaribu mengine
is under the hand of the enemy,
yapo katika mikono ya adui,
which they aim to ruin or to destroy our destination or our level of success.
ambalo dhumuni lake ni kuharibu hatima ya maisha yetu au mafanikio yetu.
How many are hearing me?
Wangapi wananisikia?
How many are hearing me?
Wangapi wananisikia?
Thank you.
Asante.
So we are passing different seasons which are hard moments. They can be hard moments to us, or they can be moments with pains.
Kwa hiyo tunapitia nyakati nyingi ambazo zinakuwa ni ngumu kwetu au zina maumivu kwetu.
But you have to realize that always in every season God is with you.
Lakini unapaswa kutambua kila nyakati ujue Mungu yuko na wewe.
And always God is so much busy working for your good.
Na Mungu yuko bize
Kukupambania katika kufanikiwa kwako.
kukupambania.
Hallelujah. Hallelujah. So there are different trial moments which are coming ahead of us, which are coming up in our lives in different times.
Kwa hiyo kuna changamoto mbalimbali ambazo zinakuja kwenye maisha yetu kwa wakati tofauti tofauti.
And during this moment,
Na katika kipindi hiki
there are only few techniques you as a Christian to apply them so that you can become a victorious.
kuna mbinu chache ambazo wewe kama Mkristo unaweza kuzitumia ili uwe mshindi.
Just because most of trial times they aim to ruin our destiny. Because most of trial times they aim to ruin us from our destiny.
Kwa sababu moja ya hizo changamoto ni kuharibu hatima zetu.
So you have to know the techniques which you can use or you can apply during trial times or hard moments.
Kwa hiyo unapaswa kujua mbinu ambazo utaweza kuzitumia wakati unapita katika changamoto.
Because sometimes you can pass a trial moment of sickness. Kuna muda ambao unaweza ukapitia kwamba muda ambao una majaribu katika magonjwa. But to other moment, financial crisis.
Changamoto nyingine ni za kiuchumi.
So during this moment,
Katika kipindi hichi
there are techniques which you have to apply so that you can become a victorious.
zipo mbinu ambazo unaweza kuzitumia ili uwe mshindi.
And what is to strengthen you more
Na kile ambacho kitakupa wewe nguvu
is to understand the level of enemies which are against you or who are waiting for your shame.
ni kuelewa aina ya adui ambaye unapambana naye.
Because most of people,
Kwa sababu watu wengi
at the time you are passing hard moments,
wakati wanapita katika nyakati ngumu,
many people, they start to look at you that at which point will you fall down?
wengi wataanza kuangalia ni sehemu ipi ambayo wataangushwa chini.
Because this is the aim of many people in our lives or around us.
Na hili ndilo dhumuni la watu wengi kati yetu.
Because now we are in the world that people, they want bad things to happen for us with not any reason.
Kwa sababu wengi wao wanatamani kuona mabaya yakitupata bila sababu.
Especially as Christians.
Haswa haswa sisi Wakristo.
Because the time that the other Christian is passing hard moment, muda ambao Mkristo mmoja akiwa anapitia changamoto fulani, you will meet other people and they unite yourself and start waiting and proclaim and claims at the falling of the other person.
Utakuta wengine wapo wakianza
Kumtamkia.
kumtamkia mabaya.
Juu ya kupita katika changamoto zake.
But during this season,
Lakini katika kipindi hiki
it's the time that you have to pray.
ndio muda ambao unapaswa kuomba.
Okay, we may read it from the book of 1 Peter,
Tutasoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro
chapter 5,
sura ya 5
verse 8
mstari wa 8
to 10.
hata ule wa 10.
At the book of 1 Peter, chapter 5, verse 8 to 10, I may read. Be self-controlled and alert. Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion, looking for someone to devour. Resist him, stand firm in the faith, because you know what? Because you know that your brothers throughout the world are undergoing the same kind of sufferings. And the God of all grace, who called you to his eternal glory in Christ, after you have suffered a little while, will himself restore and make you strong, firm and steadfast. To him to be the power forever and ever. Amen.
Amen. Nitasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 kuanzia mstari wa 8 hata ule wa 10. Nao unasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Mstari wa 9, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Mstari wa 10, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Amen.
Hallelujah. Okay, first of all, you have to hear this is the first thing that from verse 8, kwamba, be self-controlled and alert. Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion.
Na kitu cha kwanza unapaswa kusikia kutoka katika huu mstari wa 8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi.
Okay, what God asks us
Kile ambacho Mungu anatuambia ni kuomba,
is to pray. Because our enemy, the lion,
kwa sababu
I mean our enemy, the devil, is like a roaring lion.
adui yetu ni kama simba anayeunguruma.
Is not a lion, but is like a roaring lion.
Sio simba, lakini ni kama simba anayeunguruma.
Because lion is King Jesus Christ.
Kwa sababu simba ni Yesu Kristo, ni mfalme Yesu Kristo.
So the enemy is trying to pretend to act like Jesus,
Kwa hiyo adui anataka kujifanya yeye kama Yesu,
but he's not Jesus.
lakini sio Yesu.
It doesn't matter what kind of power the devil owns.
Haijalishi ni nguvu kiasi gani shetani anazo au anazitumia.
Or some people, they appreciate the devil as the king.
Wakati wengine watu watamkubali shetani kama ni mfalme,
But Jesus is the King of Kings.
lakini Yesu ni mfalme wa wafalme.
So in the time of trouble,
Hivyo katika wakati wa majaribu,
the first thing that you have to do is to pray.
kitu cha kwanza ambacho unapaswa kufanya ni kuomba.
Because the time of trials,
Kwenye muda wa majaribu,
many people will fail to pray.
wengi wanashindwa kuomba.
Many of us will fail to pray.
Wengi wetu wanashindwa kuomba.
But in the time of trials and troubles,
Lakini wakati wa majaribu na changamoto
it is the only time that you have to pray than ever before.
ndio wakati ambao unapaswa kuomba kupita kawaida, kuomba tofauti na ulivyokuwa ukiomba nyuma.
As I told you that right now we are in the Word. Are we together?
Tuko pamoja?
So in the time of trials,
Hivyo katika wakati wa majaribu
you have to maintain your mood of prayers.
inatakiwa uweze kutunza,
Because in the time of trials,
kwa sababu wakati wa majaribu
always the enemy fight against you so that you cannot pray.
Maadui wote watapambana na wewe ili usiweze kuomba.
And the aim of trials
Na dhumuni la majaribu
is to remove the mood of prayers in you.
ni ili kuondoa ile hali ya maombi kwako.
Have you ever passed a hard moment?
Kupitia changamoto ngumu.
That in that time of troubles, even at the time you were looking for the mood of prayers, you wasn't able to pray.
Wakati ambao unatafuta kusali lakini huwezi kuomba.
Have you ever been in that situation?
Ushawahi kuwa katika huo wakati?
How many of us?
Wangapi wetu?
Thank you. And how many of us in the time of troubles we maintain the mood of prayers?
Kwa wangapi wetu katika wakati unapokuwa kwenye majaribu unakuwa na mudi ya maombi?
How many of us?
Wangapi?
Hallelujah. Hallelujah. So the reason of your failure,
Dhumuni la kushindwa kwako, sababu ya kushindwa kwako
in the time of trials, in the time of troubles, is to lose the mood of prayers.
katika majaribu, ni kushindwa kuomba.
But when you maintain the mood of prayers,
Lakini pale unapotunza kuomba kwako,
you have to be very sure.
unatakiwa uwe na uhakika,
It doesn't matter the level of battle that you are fighting.
haitojalisha na aina ya vita unaopambana nayo,
Yeah. But because you are praying, you must become a victorious.
kwa sababu unaomba, lazima uwe mshindi.
So it doesn't matter who will curse you,
Haitojalisha nani atakulaani,
but when you pray against that curse,
lakini ukiomba
the curse won't reach you.
laana haitokufikia.
Am I speaking to victorious people?
Naongea na watu washindi.
So you can pass the time that you are looking maybe for the job, no job. You are looking for business, no business. For marriage, no marriage.
Unaweza ukapita katika wakati unatafuta ndoa hupati, kazi hupati, hela hupati.
The aim of the enemy
Dhumuni la adui
is to ruin your faith to God.
ni kuharibu imani yako kwa Mungu,
Because the only question that God asked us before his departure to heaven,
kwa sababu swali ambalo Mungu alituuliza kabla ya kupaa mbinguni,
as I go back,
kanavyoenda mbinguni,
will I meet faith in you?
je, nitakuta imani ndani yako?
Will I meet faith in you?
Nitakuta imani ndani yako?
This was the only question that Jesus had before.
Hili ndilo swali kuu ambalo Yesu aliuliza,
Because he knew,
kwa sababu alijua
as you become a Christian,
kama wewe ulivyo Mkristo
you have joined another world of war.
umeingia katika ulimwengu wa vita,
It means that you are fighting with the kingdom of the enemy.
unapigana kinyume na maadui zako.
To be owned by Jesus or to be in the kingdom of God,
Kuwa na Yesu au kuwa katika ufalme wa mbinguni
it means you are against the enemy.
inamaanisha wewe ni kinyume na adui.
So it means that even if you have not invited war, but you are joined in a war.
Inamaanisha hata kama hujakaribisha vita, lakini unaingia katika vita.
So because you are in the life, you are in the world of war,
Kwa sababu hivyo uko katika ulimwengu wa vita,
you have to maintain things that they can make you stand in the time of trials.
unaweza kuwa na vitu ambavyo vitaweza kukusababisha kusimama katika wakati wa majaribu.
Hallelujah. Hallelujah. So the only thing that we are asked from the book of 1 Peter chapter 5, verse 8 to 10
Kwa hiyo kile kitu ambacho tumeombwa katika waraka wa kwanza wa Petro mstari wa 5, mlango wa 5 mstari wa 10
is to humble yourself before God and pray in the time that the enemy is fighting you.
ni kunyenyekea kwa Mungu na kuomba wakati wa majaribu,
Because the enemy is like a roaring lion.
kwa sababu adui ni kama simba angurumaye,
But it's not a lion, but it's like a roaring,
lakini sio simba, lakini ni kama simba angurumaye,
according to 1 Peter.
kulingana na waraka wa Petro.
How many are hearing me?
Wangapi wananisikia?
So you can pass a moment that you don't have money, and in every part of your life you meet pains.
Unaweza ukapita katika wakati huna hela na katika kila sehemu ya maisha yako ni maumivu,
But what you have to focus to
Lakini kile unachotakiwa kulenga nacho ni kuomba
is to pray and not to lose your focus or your faith to God.
na kutokupoteza imani yako kwa Mungu.
Because you can pray on the same thing maybe the last year, in this year, and the other year.
Kwa sababu unaweza ukaomba kwa kitu kimoja kwa miaka mingi
And it won't happen.
na kisitokee.
But you have to maintain your mode of prayers,
Lakini unatakiwa uweke ile na utunze neema yako ya maombi
Lakini unachopaswa kuangalia ni kutunza ile hali ya maombi.
even if things are not happening.
hata kama kitu hakitokei.
Hallelujah. Are you hearing me?
Unanisikia?
Are you hearing me?
Unanisikia?
Hallelujah. Hallelujah. So in the time of trials time, you have to maintain the mode of prayers and your faith to God.
Kwa hiyo wakati wa majaribu unatakiwa kutunza hali yako ya maombi,
Because the aim of trial time is to test our faith
kwa sababu dhumuni la majaribu ni kupima imani yetu
so that you can be promoted to another level of grace.
ili uweze kwenda katika level nyingine katika Kristo.
And the time you become a victorious in that situation that you're passing,
Katika wakati unakuwa mshindi katika jaribu unalopita,
it's the time that your faith also increases to another level.
ndio wakati ambao imani yako pia inakuwa kwa Mungu
And more good happenings are going to happen in your life.
na vitu vizuri vinaendelea kutokea katika maisha yako.
Are you hearing me?
Unanisikia?
But the only way to lose the blessings of God in your life
Kitu ambacho kinaweza kusababisha kupoteza baraka zako katika maisha yako
and to lose the flow of the blessings of God to your life
na kupoteza ile neema ya baraka katika maisha yako
is to lose the mode of prayers in the time of trials.
ni kupoteza hali yako ya maombi katika muda wa majaribu.
Me as myself, I passed a lot.
Kwangu mimi mwenyewe nilipita mengi.
I passed a lot.
Nilipita mengi
Which my enemies knew that it could be my last point.
ambapo maadui zangu walidhani kwamba ndio sehemu yangu ya mwisho.
But the time they were fighting me so much,
Kwa wakati wanapigana na mimi sana,
I didn't fight them back.
sikupigana nao.
I went to the prayers mountain.
Nilienda katika mlima wa maombi.
I prayed and I prayed and I prayed.
Niliomba na kuomba na kuomba.
So I became more successful in front of their eyes.
Nilikuwa mshindi na mwenye kufanikiwa mbele za macho yao.
And by this, I proved the book of Psalms 23 verse 5.
Na kwa hili nathibitisha Zaburi 23 mstari wa 5,
You prepare a table before me
waandaa meza mbele yangu
in the presence of my enemies.
machoni pa watesi wangu.
You anoint my head with oil,
Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
and my cup overflows. You prepare a table before my enemies.
Unaandaa meza mbele yangu.
This is when you maintain the mood of prayers.
Hivi ndo unapotunza hali yako ya maombi.
But if the time you are passing hard moment and then you lose the mood of prayers,
Lakini kwa sababu unapita katika majaribu na hauna hali ya maombi,
no any table will be prepared before your enemies, but shame will be prepared before your enemies.
hakuna meza itakayoandaliwa mbele za macho ya adui zako, lakini aibu ndio itaandaliwa mbele.
Today, I'm very sure to each of us here, we have enemies.
Leo nina uhakika kwa wengi wetu hapa tuna maadui, sio tu watatu.
Even not three, can be two. Can be your working colleague,
Anaweza akawa mfanyakazi mwenzako
or your neighbor at home, or your church member,
au jirani yako au mtu unayesali naye,
but are your enemies.
lakini ni maadui zako.
And what you have to be very sure and to make sure
Na kile unachotakiwa kuwa na uhakika nacho
is not to lose the glory of God in your life.
ni kutokupoteza utukufu wa Mungu katika maisha yako.
Because in the book of 1 Peter,
Kwa sababu kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 10,
chapter 5 verse 10, it says that, okay, let me read first. And the God of all grace who called you into, sorry, let me read again. And the God of all grace who called you to his eternal glory.
na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo.
His eternal glory in Christ.
Utukufu wa milele katika Kristo.
Eternal glory.
Wa milele.
This is proof what?
Hii inathibitisha nini?
There is a kind of glory that the Lord has set for you.
Kuna aina ya utukufu ambao Mungu amekuwekea,
That it doesn't matter how the enemies will fight you.
kwamba haitojalisha ni maadui wanavyopigana na wewe,
But there are eternal glory for you
lakini kuna utukufu wa milele kwako katika Kristo.
in Christ. So the time you are in trials,
Kwa hiyo kwa wakati uko katika majaribu,
you have to improve your relationship with Christ
unatakiwa ujenge ukaribu na Mungu
so that your eternal glory can be seen.
ili utukufu wako wa milele uonekane,
Because the Lord has prepared a very great gate ahead of you
kwa sababu Mungu ameandaa kitu kikubwa mbele yako,
that it doesn't matter how the enemy is fighting you,
kwa sababu haitojalisha ni maadui wanavyopigana,
but the door will come to pass.
lakini mlango utakuja kupita.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Are you hearing me?
Unanisikia?
You can pass different moments in life.
Unaweza ukapitia changamoto mbalimbali katika maisha.
And maybe you can lose your very close partner or friend
Labda unaweza ukapoteza mtu wa muhimu sana katika maisha, wa karibu kama ndugu,
or your sibling. Yes, you can lose them
unaweza ukawapoteza
either by sickness,
kwa magonjwa, kwa ajali
either by accident, or by the witchcraft.
au kwa uganga.
But the time you lose your very close people,
Lakini muda ambao utapoteza watu wako wa karibu,
many of us are they used to lose hope and kill themselves.
wengi wetu huwa wanapoteza matumaini kwao.
So I can ask you a question maybe.
Labda ninaweza nikakuuliza swali.
What are you passing today?
Leo unapitia changamoto gani?
What are you passing right now?
Unapitia nini sasa?
What is hard to your life?
Nini changamoto katika maisha yako?
In the time you are passing hard moments,
Katika wakati unapopitia maisha magumu, hakikisha unaomba.
make sure you pray. Don't run away from church,
Usikimbie kanisani, lakini kimbia kwa kanisa.
but run to church. Because some people, when they pass hard moments,
Kwa sababu watu wengine wanapopitia maisha magumu au changamoto,
they can text me,
wanaweza wakanipigia simu,
Prophet, today I may not be able to come to church.
Nabii, leo sitaweza kuja kanisani
I just because I'm passing a lot.
kwa sababu ninapitia mengi.
My mother is sick.
Mama yangu anaumwa, mimi sijisikii vizuri, mimi nimevunjika moyo, kwa hiyo sitaweza kuja kanisani.
I'm not feeling good. I am broke. So I cannot come to church. I am broke. So what are you passing today?
Kwa hiyo wewe unapitia nini leo?
Make sure you pray so that as the situation
Hakikisha unaomba, hata katika hiyo hali unayopita iweze kuondoka, lakini kwa sababu tu ya maombi.
can go away from you. But it's only by prayers. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Have you already give up?
Umeshavunjika moyo?
Have you already give up?
Umeshavunjika moyo?
Or maybe you can work too much,
Labda unaweza ukafanya kazi sana, lakini hakuna promotion
but no promotion. And you receive a very little money or payment.
na unapokea mshahara mdogo sana.
Oh, you are working too much, but you earn a little.
Au unafanya kazi sana lakini unapata kidogo.
So the time that you are working too much and you earn a little,
Kwa wakati unapofanya kazi sana na kupata kidogo,
I don't give up from that job.
usikate tamaa katika hiyo kazi.
Work on it more effectively.
Fanya kazi kwa bidii kuliko ulivyokuwa unafanya kazi.
And make sure you are praying while you're hoping a more greatness are coming ahead of you.
Na hakikisha unaomba ukiwa na matumaini kwamba yatakuja makubwa kuliko.
Hallelujah. Hallelujah. How many are hearing me?
Wangapi wananisikia?
There is a power of prayers.
Kuna nguvu ya maombi.
There is a power of prayers.
Kuna nguvu ya maombi.
What is hard to him today in your life?
Nini kigumu katika maisha yako?
Just that business,
Je, ni hiyo biashara?
that career that you have,
Ni hiyo kazi ulionayo?
the promotion that you have,
Ni hiyo ufadhili uliopata?
or the professional that you have.
Au ni kitu
And nothing is hard to him.
ambacho ni kigumu,
He can fix it right now.
anaweza akakitengeneza sasa?
That sickness
Huo ugonjwa
is not to afflict you.
sio ambao wa kukutesa,
Is not to afflict you.
sio wa kukutesa.
Kukutesa.
but is to test your faith
lakini ni kupima imani yako
and to add something more in your faith,
na kuongeza imani yako
that God can heal all kinds of sickness.
kwamba Mungu anaweza akaponya magonjwa yote.
So may the Lord to work today for your good.
Hivyo Mungu afanye kazi katika kile kitu chako.
May the Lord to work today for your good.
Hivyo mwache Mungu afanye katika neema yako.
Hallelujah.